Amen, amen. Okay. Nichukue nafasi hii kushukuru Mungu ambaye ametusaidia mpaka kuwa hapa siku ya leo. Ni neema yake kabisa. Ukizingatia shi tulitoka nje na tunarudia tuyapata probleme ya changement de climat, si ni Mungu angali anatusaidia. Lakini pia walikufa leo ni wa mingi sana, lakini Mungu akakuchunga we. Tumpatie makofi tena. Asante. Nitumie tena hii nafasi kushukuru mchungaji na baraza lote la wazee wa kanisa. Nashukuru kabisa. Sasa semaine passée tulikuwa na mafundisho na somo ilikuwa nasema kwa nini mimi. Si ndio mafundisho yetu tuko nayo? Si ndio mafundisho yetu tuko nayo? Na tunaendelea na ile kitu. Ndakamata hiki kitabu kia Mezali sura yake ya 6 mstari wa 2. Wafaransa wanasema Proverbe 6:2. Mezali 6:2. Kama uko naandika, andika vizuri pale. Mezali 6:2. Na kwa wale wanaotufuatilia kwenye mitandao, maana tunaona tupo hewani, watakuwa pia wanabarikiwa kuandika Mezali sura 6 mstari wa 2. Tusimame tuisome. Ukisikia vyenye ndasoma utaelewa vyenye ndafundisha. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Amen, amen. Kama hausikie vye tulisoma, hauwezi elewa vye tutafundisha. Kumbe juu usikie vye tutafundisha, uelewe kwa vye tulisoma. Tunasoma katika jina la Yesu. Basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Ambia watu tatu, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Maneno ya kinywa yako ndio inakubana. Ubarikiwe. Tuko najifunza kwa nini mi. Jiguse, sema tena, pourquoi moi, kwa nini mi? Amen. Kwa nini mimi? Nilikwambia hii question iko kwa kila mtu anapopitia shida. Lazima atajiuliza kwa nini mimi? Lakini andeoro ya pale nilisema hivi. Unifuate, nilisema hivi. Tukiomba hatupate majibu. Tukimuuliza Mungu kwa nini hautujibu, anasema muliomba hamukujibiwa kwa sababu muliomba vibaya. Na hii mafundisho mimi napenda itengeneze faso yako ya kuomba. Oponke ukianza omba, mbingu zisiseme tena unaomba vibaya. Na kitu kia kuangalia sasa uko naomba juu siombe vibaya. Nilikwambia kuwa najiuliza kitu kabla ya kuomba. Sema amen. Mungu hapendi umwambie tu nitoshe hapa. Lakini anapenda pia ujiulize kwanza ulifikaka pale. Ai. Unanisikia? Usiambie Mungu tu nitoshe mu umaskini. Ulifikaka kwanza umaskini namna gani? Nitoshe mbu refugee. Ulifikaka kwako kuwa refugee bilianzaka. Ai.
Sababu gani Mungu anapenda ujiulize? Juu solution yote ye Mungu ataleta ku problème ya uyue source, cela veut dire que ungaliki tena unaweza anguka mwile problème. Jua hauyayua kwa nini uliangukaka. Na ni ujinga sana kuanguka mshimu busiku uliona mchana. Wanaelewa? Ni ujinga sana. Sasa hapa njo niko na comprendre kama kuko mahitaji mingi tuko nayo ambayo majibu yake haiko maombi. Tuseme amen. Njo maana unasikiaka pastere banamjengea biro asikilize washirika, kwa sababu washirika wengine magumu yao solution haiko maombi, solution ni mashauri. Kwa watu wenye walilumiza ndoa juu tu ya buchafu. Kuko wengine walikosa vya kukosa juu tu habana akili mkichwa yao. Ndiyo maana ni mzuri kwanza kuangalia unakwama wapi ili ujue solution itakuwa nini. Sema amen. Lakini nilianza kuambia kama Mungu wetu ni Mungu wa maprincipe. Mungu wetu ni Mungu wa makanuni. Kama unafuata Mungu, heshimia kanuni zake. Akikwambia kimbia zambi, kimbia. Akikwambia niheshimie kwa fungo la kumi, heshimia. Akikwambia kuwa mtu wa maombi, kuwa hai. Kyote kioko unafanya Mungu, uko na remplir role moja wapo. Juu Mungu wetu ni wa maprincipe. Comme tu tunasema Mungu ni mfalme. Alo? Hivi tu tunasema Mungu ni mfalme. Tunasema Dieu roi. Sasa hakuna roi bila royaume. C'est vile? Na hakuna royaume bila principe. Bwami haina masharti haiyakuwaka. Ufalme haina masharti haiyakuwaka. Kama Bakristu banaokokaka, hapo usikie bien. Kama Bakristu banaokokaka lakini wanashindwa ishi Mungu mwe baliamini, ni kwa sababu hawaheshimie kanuni za Mungu. Lakini Yesu si ndio baba yetu? Batoto wa Yesu yuko wapi hapa? Yesu si ni baba yetu? Si alikufaka? Sasa kila baba akikufa watoto wanaweza rizi. Si vile? Yesu si alikuwa mtu mkubwa? Sasa nini ulirizi kwa Yesu? Sasa vile mtoto wa Yesu. Sikia, mtoto wa Yesu anaweza fanana kisu fanana. Ni shida kwa sababu tunafuata Mungu lakini hatufuate kanuni za Mungu. Nilifundisha seminaire kanisani kuhusu somo inasema le culte et son impact sur nous. Ibada na matokeo yake kwetu. Kuko so unaweza katala enda kuibada. Nijua hujui kama ibada inabeba kanuni ya Mungu ya kabambi. Ukiangalia Waebrania, Mungu anapoongelea ibada alisema usikose, usikose, usikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya mwingine. Sasa shie tuko na kusanyika hapa, kwa tu Mkristo wetu anapita hapa banda mtilia filme kwa edition. Kisha kesho na atasema Mungu mbao unikumbuki. Mungu anasema sasa niko natengeneza maisha ya wengine, unakuwaka wapi? Hoi kama ibada ni garage. Mungu yuko anatutengeneza hapa. Na atengeneze kila mwalifika sikia leo. Amen, amen. Sema amina. Piga makofi basi. Sasa mkanuni za Mungu nilikuambia kama kukosa kujua kutoa inaweza tuma leo unaanza jiuliza kwa nini. Kumbe jibu Mungu anakuambia wewe sio mtoaji, ndio maana uko hivi. Kuko sasa tunaweza batoesha, mnaona tunabadéranger, mais kabisa Mungu wetu ni esprit.
Hakuna maesprit zebasha evoke bila sacrifice. Esprit yote juu ilamuke, muifanyie sadaka. Asa kama Mungu wetu nao ni esprit, ni roho, naye hatuwezi. Mimi nakufundisha hii ukomale katika roho. Ukifika mkanisa ya watu wake toka mule biko wanafulamia maisha yako. Hakuna mtu anasema amen. Ukifikaka ku pasteur mweko nobiri anasema sihangaiki sadaka yako, mwambie uko na niloga mchana kati. Mimi naenda. Kutokutoa inaweza tuma huko vile. Et chose grave, mwenye alifungaka maisha yako, yeye alipatia mfumo ngombe. Donc kilikufunga kwanza ni sadaka. Shoko na vimbana kutoa. Tutaona utatoka pale. Haikakuwa mtu mwenye alipanaka kitu kuma shetani. Akasema fulani asizalaki. Akaitika atoshe mbuzi. Na akasema watoto ya fulani hata umwasiole wake. Akalipa mfumo kitu kumwambia kwa fulani kusiingi yake diploma. Sawe duru unazania mwi dunia tunaishi bila rezo. Mwahaiko ku MTN iko ku Airtel. Mwahaiko ku shetani, iko ku Mungu. Ndio maana ingia ku Mungu na uikale na miguu miwili sana. Kwa sababu maadui zako hao habareve. Sadaka ndio ilikufungaka. Kisha wako na kia omba Mungu bila sadaka. Japo dawa ya moto. Sema katika jina la Yesu Kristo, nifundishe kutoa sadaka Bwana. Nikitoa nafunguliwa, nikitoa naenda mbali, nikitoa nabarikiwa, nikitoa nafaidika. Piga mikono yako kama ni vile. Kwa mnasikia mimi niko nawaambia. Niongeze neno tena hapo. Mwenye alifunga maisha yako alilipaka mfumo ngombe. Kisha onga natoa vikoroti. Donc sadaka zako juu zienee ile valere ya ngombe. Mimi narudilia au kusikia. Sadaka yenye mfumo alikulaka juu aharibishe maisha yako ni ngombe. Kisha uko natoa vichele. Bulo vikoroto njo bunini. Mnaita tu vichele. Sizarau sadaka yako tena nakwambia kama njoo yenye uko nayo Mungu anaiheshimu. Lakini kama unaweza kuwa na pesa kabisa, kisha uko unanyanguka kutoa milshele, japo kilikufunga ni ngombe ya $500, kwenye ule bumile wako butene kwa butene ya valere yake kilikufungaka juu ufunguliwe, haiko leo tena. Ambia Mungu nifundishe sadaka. Tunatoka pale. Kuko prinsipe ingine tunataka jifunza leo. Nani iko hapo? Kwa nini? Jibu leo ni hivi: uko vile juu ya maneno ya kinywa chako. Unifuate kwa makini. Hapa kuko vya mingi sana. Vraiment Roho Mtakatifu ni kadre ni vitoshe gisi unapenda. Hapa kuko vitu vya mingi sana. Sema maneno. Mezali anasema maneno ya kinywa yako njo ilikutega, na maneno ya kinywa yako njo inakufunga. Kuko soneza tafuta mlozi wa maisha yako anakuwaka nani? Kumbi ni kinywa yako. Tuamini maneno ya Mungu. Tuamini maneno ya Mungu. Isikia, mnajua kama kukomala mkiroho ni kuanza croire ku parole de Dieu. Toko naanza sema Biblia njo inasema hivi. Sasa Biblia inasema kwa maneno ya kinywa chako umetegwa. Ambia jirani, mtego yako ni maneno ya kinywa yako. Mwambie mlomo yako inje na kutega hii. Aha.
Na kwa maneno ya kinywa chako umefungwa. Uko soneza tafuta délivrance ku chambre de prière. Kumbi délivrance ni kuchanger vile unasema. Juu ya nini unaweza sema tu uko damu sambaza? Hivi kweli tukipasula damu yako ni ya sambaza kabisa? Juu ya nini unaweza sema ulitusindikiza kudunia? Na utatusindikiza. Tutaenda panda avyo utatusindikiza. Tutakuwa nenda dote utatusindikiza. Tukienda za magari utatusindikiza. Juu wewe ndio ulisema ulikuyaka. Mbia Mungu samee kinywa wangu. Niko na nani? Ujikaze usisinzie hata ulilala kuvee. Bomi sikuikala hata ukono. Na sauti hayacheza hata. Kwa watu wa Mungu alipatia tu yake. Sema amen. Twende nikufundishe maneno sasa. Dunia yetuko nayo sai ni resulta ya maneno. Wewe unachezaka na maneno nifuate. Kama sai tuko na dunia inapendeza, ikwamo miti, ikwamo matunda, ikwamo bahari, ikwamo manyama, bile vyote vilitokeaka mkitu kinaitwa neno. Manake neno inaumbaka. Sa maneno ya kinywa yako inaweza tumo na bakia kesheni. Jua ndio ulisema na kwa wa mubaya. Ulisema wewe peke. Kiona kwa wa mubaya. Sasa duru gani akikuoa? Wewe peke ndio ulisema na kwa wa ovyo. Maneno ya kinywa. Sasa tuliko wanatosha maneno ya kinywa. Unaweza wazia ni mizaha, lakini neno yote unaweza tosha kwa kumaanisha mroho yako. Uita kukamataka. Maneno ya kinywa. Mungu sali anza kaumba. Alikuwa anautilize tu maneno. Anasema milima iwe. Milima nayo inakuja. Bana ulizo natoka hapa, anasema neno imenileta. Anasema bahari iwe. Bahari inakuja. Bana bahari unatoka hapa, neno imenikokota. Amen. Amen. Maneno ya kinywa yako inaweza tengeneza heshima yako, wale inatengeneza zarau yako. Maneno ya kinywa. Nabii wa kwanza wa maisha yako anakuwaka wewe. Ukingoya ni kutabiria au yakomala kiroho. Nabii wa kwanza wa vi yako ni wewe. Ukisema utakufiaka mkambi na vitakuwaka vile. Ukisema utakufa maskini na vitakuwaka vile. Ukisema utakufa maibobo na vitakuwaka vile. Kama mie mimi nasema sitakufaka ovyo ovyo. Siku kichwa yangu italala, shetani natafaka ahu. Siku mimi nakufa. Na shetani atafaka ahu. Sasa hii jo hili nichokesha. L'Afrique attend beaucoup de moi. Nasema kile maneno asubuhi, midi, magharibi. Ukiachilia neno iko inatengeneza kitu kwa maisha yako. Kuna wazazi hapa batoto yenu walishindikana. Haziko tabia sibaze walijifunza, lakini matokeo ya vile mliwaambia. Aoneza tu ambia mtoto toka pale we ngombe. Sasa nenda kumasomo na kwa pata matrande. Huyu mtoto akwena akili, mwalimu sema ni ngombe ni nani? Kuko sa mzazi yeye peke anaambia watoto akasema mwataoaka huyu naye. Si mnasema vile? Mtoto tu anakukwaza tu kidogo hase kwa una ataolewaka. Sasa duru gani akimwo? Na wewe poko sema hakuna kitu pale. Nani abebele budira sasa? Uibakiane juu ni duru wako, wewe ndio ulisema hakuna kitu pale. Na vile ulisema hakuna kitu pale.
Na hakuna garso mataonaka pale. Sasa mulozi wa watoto yako usimtafute kwa bukwe yako, usimtafute kwa jirani, ni kinywa kyako njo kililogaka wale watoto. Leo kuna mtu atabadilisha maneno ya kinywa chake leo. Kweli leo utabadilisha maneno ya kinywa chako. Acha nikuandae kiimani ili tukiomba ujue unaomba nini. Una Mungu apendake tuombe kama ndege anaelia porini. Kuko mtu mwenye iko hivi juu tu ya maneno. Wewe peke uko naenda balikuita, banakuita. Kuya kesho kubiro. Wewe peke unaenda si banaitana tu. Na habata bia mtu kitu. Na njoo vile utafika na habata kuambia kitu. Aliyesema ile, sema Mungu samee kinywa changu. Sema Mungu samee kinywa changu. Weka mkono juu, sema Mungu samee kinywa changu na unifundishe kuumba kupitia kinywa changu katika jina la Yesu Kristo. Tuseme amina. Kukiri maneno, Kiswahili kingine ni kuumba. Maneno ni kufanya nini? Maneno ni kufanya nini? Ni kuumba. Hauna mtoto, kiri mtoto, unamuumba. Hauna ndoa, kiri ndoa, unaiumba. Hauna voyage, kiri voyage, unaiumba. Hauna hiki, kiri kile kitu kitatokea. Nisikilize. Nisikilize. Kukiri kitu ni kukitangaza, ni kukiproklame, ni kukideklare. Ni kufanya nini? Kutangaza ni kuproklame, ni kudeklare, ni kukisema, ni kutangaza kitu. Ngoja nikupatie kitu kuhusu matangazo. Sema matangazo. Sema matangazo. Matangazo inaweza tuma Mungu anakukumbuka. Baporo mna tunaishiwe kitu, makanisa yetu aiendelee juu hatuizi tangaza. Au itangaza kanisa. Huko vitu vya Mungu vya mingi vya Mungu kwa nafahamu Holy Spirit. Lakini vinabaishia amo huku, japo lazima vile vitu tangazo watu wajue kama Mungu iko nafanya. Ah, ausikie hapo. Amen. Mungu anapenda publicité. Kwa kwa uyu ndio maana mwaiko kwa Facebook aende aingie. Mie siku nilipata alikwa kwenda Dallas. Bali nifuata njoo ku YouTube. Mpaka sema tunakuona umetujenga, unaweza kia ubiri kwetu? Kama singelitangaza karama yangu pale, bangelijua kai. Reverend Mathayo alikuwa anaita Rwanda kunifungulia mlango pale niende nihubiri. Anasema bien nakamata tu YouTube yako mimi nabasukumia. Sasa kama singelitiaka kitu pale, bangelijua. Ambia voisin jitangaze. Haleluya. Haupashe kuwa na vitu unavibakiana. Funula havyo tujue nini kinaendelea. Hata maandiko yanasema hauwezi washa tala ukaitia chini ya meza, haina maana. Kama tala iko iweke juu ya meza ili wengine wafaidike na kitu ke Mungu alikupatia. Baporo hatui nguvu ya matangazo, hatuijue. Muna Coca-Cola. Munake ilitoka na tuyazaliwa shibote. Lakini mpaka leo publicité ya Coca-Cola ingaliki. Mbonani mwaite na Coca si baachie pale. Si wanaweza sema watu wote washaiua. Tuache sasa kuitangaza. Banaelewa kama matangazo ni nguvu. Hata watu walishajua tangaza tena. Hata watu walishajua sema tena. Hata watu walishajua ongea tena. Ukitangaza kitu kinaenda pata kibali nchini. Matangazo. Yesu anataka zaliwa.
Me banatosha Jean amutangulie tu juu afanye nini? Aseme kuna jamaa na kuyazaliwa hapa. Yule sistahili kumfungula hata kamba za viatu. Atafanya vitu vya ajabu sana ule. Ule ni noma kabisa. Yeye atawabatiza kwa moto. Yaani faso yenye Yohana aliongelea Yesu. Hey! Kila mtu anasema, ah, hivi huyu jamaa huyu ni wae. Na matangazo kitangulia ndio nguvu za miujiza. Tulienda ubiri fasi moya Bwana. Ai. Tangazo zilipigwa pale. Mie niko kubenche. Niko tu muklike ya benzetu. Juko fasi kwa joueur wa dira anafikana anasaidia wengine mabotine tu. Probleme yako au ujitike kako vya huyu wake. Unaona sasa unaiwa mimi kuko besiu. Ehe. Amshangale lakini. Mie ko besiu. Baba, ukiniinvita hapa kanisa unasema nikifundishe hivi vya siku za mwisho. Ndabashopola bongo moyo. Sibiwaki. Siwemi vile. Vile vyao Daniel akaona nyama moyo na angalia na licho pembe kapenguka ikakatika marasa. Njoo nini vile? Siyu. Sasa naomba fase na wewe vya ujue suitike vya ujue. Mefoneshe tu kama napimaka na jaribu tutajitahidi kia ujue nasema hiki moya hii. Mimi siko vile vinenda. Vile vya Daniel akaona mtundu kukatoka licho moya akawa licho itatokea mimi sijui vile. Mimi sijui vile. Na ba mingi banabifundisha banatudanganyaka. Bya nguvu vile. Binalomba Roho Mtakatifu. Bya nguvu vile. Tena inaitwa Ufunuo wa Yohana. Eske unaweza weza fundisha ufunuo ya Mathayo mzuri kaa iko Mathayo yeye peke mwenyewe? Ndio maana tukue na mipaka Biblia. Haiko vyote ndio tunajua. Kama Roho Mtakatifu anapatia mtu ufunuo yake uielewa. Na vya ujua nasema hii mwasifanye nini? Sasa tunekala pale juu mimi siue matangazo yenye ilipigwa mbele bapokee mhubiri aingie muwanja. Tarumbeta zilipigwa. Maandalizi yalifanyika. Yaani gisi biko wanaongelea mhubiri. Mpaka wanasema jamani, hivi leo hapa kuna nini? Yaani unasikia hii matangazo pepo kwa ya boga. Utu tupepo tu tuajiaminie tuaboga. Sai kwanza tulishaenda. Mata batajua na nini kama Yusufu anatafsiria ndoto na haitangazi mule mprizo. Maki Yusufu alisimamia kwa anambia watu mweko na ndoto yake anione. Ambia jirani tutaiwa hivyo nawezaka na utuambie. Si ndio vile kukanisa tutapana kazi ya mwalimu kwa mtu mwingine japo alifanya peda lakini hatuyue au yatangazaka. Ingia Biblia, tuingia Biblia. Sema aya ya. Kuko mtoto moya maandiko yanasema Yesu akazidisha mikate 5 vile na samaki ngapi? Ule zilikuwa za mtoto. Huyu mtoto alilaga mama yake. Mimi naenda kwa mkutano kwa Yesu. Tutaweza kawa kule. Mama akamwambia ujihikiri. Ushane. Ubebe luiko. Juu mtu hajua. Sa petiko pale na mikate yake na samaki zake. Me akaona nani atajiambia hapa? Kaniko na ima boro. Njo anafika yeye peke kwa Yohana, naambia grand. Ukisikia njala niko na vitu hapa. Unani contact. Anakaushi. Anaona habamuone. Anaenda kwa Andre, ambia Andre. Tuko hapa, mimi niko naona hapa hakuna chakula, hakuna soko hapa. Ukisikia ça ne va pas, unaona maboro. Niko na mamikate hapa na masamaki, ma Thompson.
Sasa ukisikia Petro anaona Andrea naye hamujali. Ana face Petro yeye peke. Yuko anajitangaza yeye peke. Yuko anaji we depo ulitoka kule Goma ndio huko mu Holy Spirit, lakini unabakia mubashirika. Baraze tayua na nini kama unahubiri yaka? Mbona ulikuwa unahubiri Goma? Tutajiambia na nini kama uko profeti? Kuya huku ujitangazo, seme mimi natokea Uvira lakini mimi nakuwaka muombaji, lakini mimi nakuwaka mhubiri. Useme vyenye Mungu anakutumikishaka, juu kama ujitangaze hatutajua. Na tunaweza wasioko Maria kumungali célibataire juu haujitangazi. Kumbe mtu angelikuoa na kuogopa. Yeah. Mbia jirani jieleze tukuyue wa. Si njoo sasa pale Yesu anasema hapa hakuna kitu. Njoo banaambiana kuko petit umoya hapa. Alituambia iko na quelque chose. Na wewe kote kwenye utaenda sema kenye uko nake Bwana. Kama ni karama ya ndoto ambia watu nina karama. Kama ni upako ambia watu nina upako. Kama ni zawadi ya unabii ambia watu. Kutangaza kilicho ndani mwako haiko masifa, lakini ni kufungula njia ili Mungu apite. Ambia jirani, toka sasa naenda tangaza muujiza yangu, naenda tangaza maisha yangu, naenda tangaza upako yangu, naenda. Mikono yako nisikie, mikono yako nisikie, mikono yako nisikie. Tangaza. Kutangaza. Kufanya nini? Si mtu mwa atangaze ndoa yake sikia leo. Si mtu mwa atangaze pei yake sikia leo. Si mtu mwa atangaze mafanikio yake. Si mtu mwa atangaze baraka yake. Kama uko pale Mungu aikamilishe kwa maisha yako. Matangazo. Batu watayua na nini? Kama ule mtoto kuna zile samaki. Alijisemaka, mie nilienda ubiri fasi moya baba. Si franga zikaisha. Tuko sasa tunaenda mwinjili pa tunaanza juza nini litubeba. Lare kaisha na nilikuwa na ekipe ya benzangu. Sasa naza hoteli tushaingia mudeni na tike atuita tutarudia. Beba litupokea bayo atapokea. Siko kanisa nenda ubiri yako mbona regretter après kazi. Unajifariji tu kama Mungu atanilipaka basi mea watu wamoya. Hawaisamini upako wa. Sasa tushakosa gisi ya kujiretrouver. Nikauliza bwana mwevi, kanisa gani iko huku ya Kabambi? Nende nijitangaze pale. Tuone kama hatutajipata. Nikafika kanisa moya, ingia yako, c'est vrai ilikuwa kubwa. Nikauliza shemasi, mtu anaweza hubiri hapa? Mimi naanza unayuaka suka, lakini ule wa pembeni yako hajui. Kona yua suka. Ore kona nywele na ifaa sukiwe samedi. Batabeba franga inje japo we ungelisikula. Tena ambia jirani unitangazie leo unayuaka ni bijuu. Nisipanake kilaka mbali na huko na unaweza kifai. Ndio vile tuliuza mamoto tukaipatia ni kumbu na atembeza moto atujui. Tunafungula masomo kumbu na yuafundisha haukutuambia. Sio naanza shikana mihali. Muoli ni mjuano. Eske tunayua kona yua vile. Ile shemashi kanivunja moyo akasema baba hawezi ubiri hapa tu jikamule. Hata ufanye nini? C'est vrai nikaingia pale naona bishop iko yulu sana. Akitoka protokoli biko anampigia, mimi nasema mama hapa napishana na gari ya mshahara. Na mimi nikaendelea tu kupambana pambana una soko natafuta kwa mtu urafiki, usichokake na anakuonesha kumwanzo. We kazana tu. Siku moya mwile kanisa bishop anasimama korale naimba bie, kisha akasema mtu moya ashukuru Mungu. Uona wazo ule mtu ni nani sasa? Nikasema hapa lazima nifanye nini?
Nikaanza, Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kasikia kimya inaingia. Nikatoka mu maombi nikaanza prêcher. Biblia inasema katika kitabu fulani na fulani. Ndio maana Yohana akatabiri. Ndio maana Yesu nikapasula marevelation, pasula marevelation, pasula marevelation. Sasa nilikia fungula macho, nikakutana na pasteur ko naandika marevelation, kila mtu ko naandika. Sasa nilisema amena. Mchungaji ananiuliza unahubiriaka? Nikamwambia sana. Kama utangaze kilicho ndani mwako hakuna atakayekitangaza. Jitangaze katika jina la Yesu. Dumu kujionesha kama umekubaliwa na Mungu. Usiregee, onesha kama mbingu zimekukubali, mbingu zinakujua, mbingu zinakupenda, uko na kitu kie unabeba, jua.
Moto!
Haleluya.
Haleluya.
Bakanipanga semene ya kwanza, semene ya pili. Tukarudia bien. Mimi naweza kupiga romango ingine authentique. Mie mimi nafaa sport ya mashite. Unaona shite? Mimi napiga shite nguvu sana. Tena mimi napiga shite za kiana. Nikipiga shite utasema wonderful. Tunaenda fasi mwa tunahubiri nako wanatutolea vitoki na mama. Tukakosa franga kurudi. Nikaambia pastere, sasa kanisa unipatie au dimanche nifanye shite. Ibada kiisha après midi utangaze kama mtumishi iko na spectacle ya shite. Na kuingia ni 5000 francs. Ni fair. Siku Mungu atakuinuaka, inuka na vyote vya alikupatiaka. Kama alikupatia karama ya kuimba, uinuke nayo. Kama alikupatia karama ya kufanya vyote vya Mungu alitia wewe, kama ni are ya komedi, kama ni are ya kuyua, piga kyote tu ke Mungu alikupatia. Siku utainukako sikia chake nakyo na ki. Nikasema mtafute mtu huku mwenda lombana naye mashite competition. Nilipigaka mashite pale. Nikapata franc. Shite njo kanipatia. Nikalipa bote juu ilikuwa bote. Mapiroge tukapanda piroge nikareplie. Tangaza. Mimi nataka sikia leo ndo utangazie watu mkartie yako kama wewe hauko maskini. Uwatangazie wajue kama wewe ni mtu wa Mungu. Uwatangazie wajue kama ziko hazina za mbingu juu yako. Ziko. Matangazo unayotangaza kwa kinywa chako, Mungu hata iacha bure. Anapasha ikamata, anaifanyia kazi, anakia irudisha, inatoka realite. Banaanza kwa anasema alisemaka. Alisemaka atakuwa msaada kwa familia yake. Ona leo vinatokea. Alisemaka. Nataka mtu mwale wabadili maneno ya kinywa chake. Hata ukiona hakuna njia, we simama tu useme nitapita katika jina la Yesu. Hata uyaingiaka mureki, we sema tu nitapita katika jina la Yesu. Hata una enseke, we tangaza kama bona anayotekulia Canada. Maneno ya kinywa chako ina nguvu. Mimi nilikwambia ukiingia ku YouTube yangu utaona devise yangu mimi naandika pale, l'Afrique attend beaucoup de moi. Afrique nasubiri mengi kutoka kwangu. Njoo neno nishajitangazia. Sina besoin mtu ainikumbushe. Sina besoin nitie moyo, nilikiana moyo yangu. Mie ndaleta heshima ya Kongo kupitia Injili. Mie mimi nabisemaka kila siku. Mie ndaleta heshima ya pei yangu kupitia gospel. Hata nipigwe vita ya aina gani, hata nione mambo gani ya kunikatisha tamaa, hii maneno ya kinywa sitakuja kuibadili. Nitaleta heshima ya nchi yangu. One day nchi yangu itakuwa representée valablement na Albert Byenda. Na wewe sukiri maneno juu ya maisha yako. Sukiri maneno juu ya maisha yako.
Eske juu jisemee vya bien banakulipisha? Juu jisemee vya mzuri banakulipisha? Mbo batakupiga fimbo. Unaogopa nini? Kusema tu mimi sitakuwaka mtu wa kawaida inakulomba nini? Inakulomba ni kubakia naambia watu ile neno kila siku. Sa uko na kiri. Hapana kiri vitu vidogo. Kiri vikubwa. Mimi naambia watu kanisa mimi ndasimamia. Siku watu hawakufika muibada maana mapambazuko ni 20,000 personnes. Sinishakiri ile neno. Na nishaipublier na Facebook. Bi unakuwa unajisemea bitavalaka mwili. Kama ushaona tarenderako tarende. Oni kwanza vile ndaanguka hii mwaka, nutaanguka. Ndio unaona vile. Ukisema mimi nitasaidia watu mie, na utabasaidia. Na ukishajua kama ni vile, udumu kujionesha kama umekubaliwa na Mungu. Haleluya. Hapana jizarau, taifa na kutegemea. Mungu hawezi sema mimi nakuheshimia kisha wewe uko unajiongelea maneno ya haina nguvu. Juu ya nini? Juu ya nini? Kukiri kitu ni kukiita mulimwengu wa roho kitokee. Amen. Amen. Ukiangalia kutangaza au kuongea iko na nguvu paske hata kuamini Yesu ni kukiri. Na njoo Yesu. Ukitaka yote kama ushaamini Yesu ni vyo ulisema. Unajua unadhania kuamini Yesu ni kwenda kubatiza. Si tunaweza kubeba kulaki kumbe ulienda nao. Amu hivi vile. Mwatani pinga John. Eskole mwizi mwaliendaka mbinguni kumsalaba alibatiziwa. Lakini alifanya nini? Alikiri, mimi ni mwenye makosa. Utakapofika kwenye ufalme wako nikumbuke. Yesu akamwambia kukiri njoo vyote. Hivi tu una declare sitakuacha vile, juu lazima nikie nyuma ya maneno ya mtu mwanakiri ivale mwili. Kama na kuenda mbingu ni kukiri. Maana yake kwenda Bulaya ni kufanya. Kati ya mbingu na Bulaya kwa dire ni kwa wapi? Kama kwenda mbingu ni kufanya nini? Kwenda Kanada nao ni nini? Jikirie, siseme unikirie. Fungula kinywa chako ujikirie we. Sema nakiri mema, nakiri mazuri. Sitaishia hapa, sitakufa hivi, sitachoka, nitaendelea, nitakuona katika. Makofi iko wapi? Mimi nataka mtu mmoja leo apre mahubiri akiri kitu juu ya maisha yake. Imani yako ipande yulu, utakiri kitu juu ya ile miome na itapotea mtumbu yako. Utakiri kitu juu ya ile stomesha kusumbua na itasikia na itaachilia. Merci Saint-Esprit. Ukikiri kuna kitu kinaitwa kusikia. Kila ke Mungu aliumbaka kinasikiaka. Hauko hapa. Nasema kila ke mtu Mungu aliumbaka kinasikiaka. Au yakuwa humo. Kila ke Mungu aliletaka kwa hii dunia kinakuwaka na masikio. Ndio maana sasa alikuwa anasema miti iwe aye majiwe haikui. Maana majiwe ilisikia bie habaniite mi. Banaita miti inakuwa anasema mie njo liita. Maana miti nayo iko na nini? Bahari iko na masikio. Ukiamuru itasikia. Haleluya. Kila ke Mungu aliumbaka kinasikiaka. Kila ke Mungu aliumbaka kinasikiaka. Angalia, anaambia Hezekia, ingia pale kwenye bonde ya mifupa mikavu. Akauza, je, inaweza pewa uhai tena? Ishaka kufa. Akajibia Mungu, wewe wajua. Mungu akamwambia kiri. Njoo tu solution. Hata biko sabale kiri. Hata binasaba kana kiri. Hata biko ebeba ebeba. Ha? Na njoo vile na Mungu lo anakusimamisha kudosie yenye haina na salamu sika Haina na reke, haina na enseke, haina na fomsi. Kisha anakuuliza, je, dossier yako inaweza enda Bulaya? Kisha anakuambia wewe wa juu, anakuambia mifupa shaka kauka kankala. Ezekia akasema enyi mifupa mikavu. Fuata hapa sasa. Kuko akanyovera hapa. Akasema enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Mungu. Manake mifupa ulipoteza minofu, ukapoteza mishipa, ulipoteza damu, lakini hauyapoteza masikio. Ndio maana mimi nakwambia sikieni neno. Na wewe ulipoteza fiancé, ukapoteza pesa, ukapoteza watoto, hivi ungaliki tu na masikio ya kusikia neno la Bwana. Acha neno la leo liumbe kitu kipya juu ya maisha yako. Nani anapokea aseme amina? Nani anapokea kitu aseme amina? Lisikieni neno
la Mungu.
Haleluya. Kwa nini? Yes. Hata Bartimayo. Ah, merci Saint-Esprit. Mzee unanipokeza kitu. Haleluya. Ça c'est très profond. Bartimayo ni kipofu. Haone. Me iko na anasema sione Yesu lakini mimi nasikia kelele kama Yesu anapita hapa. Akasema hivi tu mimi sione lakini mimi nasikia, ndavikiri na vitatokea. Na wewe hauyaonaka Bulaya lakini ulisha hivi tu ulishaisikia. Haleluya. Tunaikiri leo katika piga mikono, sema nakiri, nakiri, nakiri. Nakiri safari yangu, nakiri uponyaji wangu, nakiri baraka yangu, nakiri mema ya Bwana, nakiri mafanikio, nakiri utendaji, nakiri miujiza, na si ukiri itatokea, itatokea. Njoo ile.
Esa.
Pokea hayo, pokea hayo.
Hela Seigneur.
Pokea hayo, pokea hayo. Tuko mkiro, kama unadhania ni mizabi na kuona. Tunakuacha mkambi.
Hallelujah, hallelujah.
Tunakuacha mkambi. Tunakuacha mkambi. Tunakuacha mahitaji. Tunakuacha mahitaji.
Hey!
Tunakuacha mahitaji. Tunakuacha mahitaji.
Hey!
Tunakiri, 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 tunakiri katika
Jina la Yesu.
kama uko na sadaka kia mbio isele neno kuya, kama uko na sadaka kia tu isele mbio. Hii neno ipigie tu sinyatiri hasa. Kama uko na sadaka. Kwa sababu niko nakufundisha neno la Mungu tu na unaomba sawa na neno la Mungu. Na vile vile unaikiri na itokee kwa maisha yako. Vile vile tu naisinye, njoo sinyatire ile. Piga ile sadaka pale chini unasema itokee kwa maisha katika jina la Yesu. Hii neno niko na kiri. Vile tunakimbia mbio sana kukiri neno. Kimbia mbio sana kuifanyia sadaka. Kimbia mbio sana kuisindikiza na itatokea kwa maisha yako. Utaiona wazi. Usipige mikono useme amin.
Hey! Alisikia kelele za watu.
Usipige mikono useme amin. Usipige mikono useme amin. Ile mikono ingaliki chini, nisikie mikono inaongezeka. Nisikie makofi kuongezeka pale. Kiri. Kiri. My God. Wewe mwenye ulikuwa unajichamba usijichambe tena. Wewe mwenye ulikuwa unajidharau usijidharau sana. Wewe mwenye ulikuwa unajisemea maneno mabaya usiseme tena. Hata una fiancé kiri tu ndoa yako. Hata una voyage kiri tu voyage. Hata uligonjwa kiri tu uponyaji. Hata daktari alikwambia unagonjwa, wewe kiri tu uponyaji. Hata walikwambia utakufa, wewe sema sitakufa, nitaishi ili nitangaze, nitangaze, nitanga
Makuu ya Mungu.
Piga kelele nisikie.
Hey, hey,
Uki.
hey, hey, hey,
Ki.
hey.
Kiri. Hapa niko na kufundisha bulozi ya niveau ya yule.
Wakati wachai watalala kumakaburi, watakuwa tuko na kiri. Banaenda kubafumu, wewe unakiri. Banapanga njama, wewe unakiri. Bana kutosa kudosie, wewe unakiri. Bana kubloke ku WhatsApp, wewe una
Pima.
Na kila unachokikiri lazima kitokee, lazima kivale mwili. Mimi sijua hii semene itakuwa na miujiza. Hii semene hii. Hii semene mbingu zitafanya kitu hapa. Hii semene kuna mtu atapokea majibu hapa. Kama ni wewe, kamata katika jina la Yesu.
Amen.
Hauko hapa, kamata katika jina la Yesu.
Amen.
Ruka uikamate katika jina la Yesu.
Amen.
Makofi, sema napokea, nakiri.
Etandala senge.
Haleluya.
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 Ku probleme hata ikuwe probleme haiko njo we. We jinako Marie Clemence Justine haiko we njo probleme. Yo njo probleme, wewe hauko probleme. Na ukikumbuka bia kumasomo, hata probleme baiandike na titre ya kabambi, hata baibebe huku na huku na huku, inakiaka ishia kunena inaitwa so. Hata na wewe probleme yako inakawa mwisho tu ni solution. Sema solution, sema sema so, sema so. Pokea neema ya Bwana. Kamata mkono wa jirani mwambie mwisho ya probleme yangu ni solution. Mwisho ya kama ule hakutaki gusa mwingine, piga ya sango mwambie mwisho ya probleme yangu ni solution. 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 Kekerebo karabo, losi kenas kinepai, lotetekene silevo, lipipara danda siza, lokai denase se, ai tosise le frada, rantuel kenerobo, kakakakakakaka, lonto sese sele, nasi sora fora bri, lo antus kenemene flo, wikanda isori bridelat, wento tore side navo, lituanda speke nekere, wai shoda levanas. Mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka. Pokea muujiza wako sasa, pokea uponyaji wako sasa, pokea baraka yako sasa. Lalamika na pokea. Ruka, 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 shaki. Hey. Kesho watasema uliendaka kuwafumu. Kesho watakuita uko Freemason. Kumbi weye ulikiri madhabahuni pa Bwana. Na hivi tu tuko na kiri ndani ya uwepo, haitapita bure maneno tunayoyakiri hapa. Lazima. Ndio maana nilikuambia bonne année ifo na ikulia Canada. Na ile neno lazima niikiri. Hakuna mwenye ile neno hapa. Hakuna mwenye anapokea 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 ile neno hapa. Kamata kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu, shukuru Mungu, omba. Ambia Mungu asante.
Kelele sendela.
Merci Jésus. Merci Seigneur. Merci Yahweh. Merci Shama. Merci Rabbi.
Alisikia kelele za watu wengine.
Merci Jehovah. Merci Kimbilio. Merci Rabbi. Merci Mfalme. Asante kwa kunifundisha siri ya kukiri, siri ya kudeklare, siri ya kuproklame, siri ya kusema, kutangaza. Ikala ndani ya pei yako kwa jina la Yesu.